Nimetoa agizo kwenye kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya, watoto wote dakika 10 wanapoingia darasani, kabla ya kuingia madarasani pale assembly, shule zote zifundishe neno la upendo. Ninaamini hata kama sitafanikiwa mwaka huu, hata kama sitafanikiwa miaka miwili, kama jambo hili litadumu, tutaweza kuibadilisha Njombe. Natamani sana kwenye makanisa yetu watoto wakati wanapewa baraka wapewe neno la upendo. Nafikiri itabadilisha, tutaondokana na haya ambayo yanasemwa ambayo hayaipendezi kabisa katika sura ya mkoa wetu. Nawaomba sana baba wachungaji, neno la Mungu ni silaha isiyokuwa na ncha kali. Bwana Yesu asifiwe. Napongeza sana, kumekuwa na mahubiri mazuri, kumekuwa na wimbo mzuri sana wa kina mama. Wimbo ule nimesikiliza nikaishiwa ganzi. Wimbo sio wimbo, ni mahubiri. Ni mahubiri yanayogusa. Natamani sana vitu kama vile kwenye wilaya yetu visikome, kwa sababu ni ukweli usiopingika. Hali tunayokwenda nayo si nzuri. Wakina mama waombolezaji wako wapi? Wako wapi? Wako hapa Njombe, wako ndani ya kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Wakina mama waombolezaji wako hapa na Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya kwanza katika historia ya Njombe 2022 Mwenge wa Uhuru utawashwa katika mkoa wa Njombe. Njombe oye! Kwa hiyo Njombe na sisi ni zamu yetu. Njombe oye! Kwa hiyo tunatarajia kuwasha Mwenge wa Uhuru kitaifa tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2022 katika viwanja vya Sabasaba. Na waomba kina mama mjitokeze kwa wingi tuweze kufanikisha shughuli yetu kubwa hii ya kitaifa. Lakini siku 7 kabla tutakuwa na mabanda ambayo tutakuwa na maonyesho mbalimbali. Bado tunafanya mazungumzo, tunataka kuleta na wanyama. Kuna wengine hawajawahi kuona wanyama kama pundamilia, kama simba. Kwa hiyo tunataka maonyesho yawe ya aina yake, sema ya aina yake. Njombe oye! Njombe kumekucha kuja kucha. Kina mama safi. Nimeona nitoe tamko rasmi kwenye ibada hii, lakini la pili kutoka mwisho ni swala alilosema mwenyekiti wetu wa UWT. Ninawashangaa sana kina mama ambao wakisikia Mama Samia oye wananuna, wanakaa kimya. Wakina mama oye! Katika historia ya nchi yetu tumepata rais mwanamke. Imetokea mara moja katika historia ya nchi yetu. Sisi wenyewe ni wanawake. Hiki ndio kipindi sasa cha kupitisha zile ajenda zetu za wanawake. Hakitatokea kipindi kingine kama hiki tusipokitumia vizuri. Kumbuka tuna watoto wetu wanawake. Tuna watoto wa kike. Mmeimba wimbo mzuri hapa kuhusu watoto wetu wa kike. Kipindi gani tena tutapata kama hichi cha mwanamke ambaye anaelewa shida zetu? Hapa tunaongea mambo yetu. Baba wachungaji wanacheka. Wakina mama oye! Ukiangalia nafasi za wanawake tulikuwa tunalilia, lakini sasa hivi angalia wakuu wa mikoa, wanawake wameongezwa. Angalia wakuu wa wilaya, na sisi vijana tumo. Tunamshukuru sana mama. Lakini angalia shughuli kama hizi, wanawake tunajiandalia, tunatembea kifua mbele, kifua mbele, kifua mbele. Wanawake oye! Yaani hatuna wanawake sasa hivi, hata viongozi walioko madarakani, hata kama ni mwalimu, lazima tutumie vizuri. Mikopo ipo ya kina mama, usipopewa unakuja pale kwa DC tena ni mwanamke. Hivi ukipigwa kofi na mume wako afu DC ni mwanamke, si unakuja kifua mbele?
Nini shida? Na kubembeleza vizuri kabisa. Njombe oye! Wakina mama safi. Tumpende mwanamke mwenzetu, tumuunge mkono, ni wakati wetu. Mama Samia oye! Kwa sababu atakuja kwenye mwenge. Sasa pale itakuwa ni aibu, inapigwa Mama Samia oye, wanaitikia kina wachungaji baba zetu oye, alafu sisi tumetia hivi. Njombe oye! Alafu madukani, mama zangu, nimeongea hili jambo sana, swala la ukarimu. Yaani Njombe ukimpa mtu kitu akwambia tuongeze sana, tuongeze, lakini ukienda kununua kitu dukani utachagua, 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 alafu anakwambia, ukimwambia samani shilingi ngapi, akakuwa umechukua muda nilikuwa na chati. Maana huu ni ukarimu. Ukianza kumuuliza maswali mawili matatu tu anakwambia ulikuwa unataka nini? Hebu nenda duka la pembeni hapo. Pia ana magodoro. Yeye anauza nini? Magodoro. Tuna wageni wanakuja. Kwa sababu hapa niko na wakina mama. Inawezekana sisi tunaona tunachofanya ni sawa, lakini kidogo sio sawa. Wakina mama oye! Nimeongea kwa sauti ya chini kina baba wasisikie. Si ndio hivyo jamani? Ehe. Mengine mengi amesema mwenyekiti wa UWT, lakini mimi nataka nitoe neno moja kutoka Ezra. Linasema inuka